Yes, inakuwaje Tanzania? Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa ambacho kinakuweka karibu na watu wako ambao wewe unawahitaji, ili Bonga la Star. Kama kawaida yetu sisi bwana tunabonga na kila mtu, kila aina ya mtu, ili mradi tu uwe na kitu cha kufanya mzee wangu. Leo tuko na moja kati ya waimbaji gospel wakubwa kabisa hapa nchini Tanzania na ameshawahi kutuwakilisha mara kadhaa katika nchi mbalimbali za hapa Afrika na nje ya Afrika. Leo tuko na Elizabeth, ni mtumishi wa Mungu ambaye anafundisha watu kupitia mziki wake wa Injili. Leo tuko naye tunapiga naye story sehemu mbili tu ambazo unaweza kutupata kupitia pale Google Play Store au App Store, download application ya Star TV au kwa live kabisa na TV yako, karibu kabisa na TV yako uweze kuona vitu vingi ambavyo vinaendelea. Ni lisali moja la nguvu ambalo linakuweka karibu na kila kitu ambacho unatamani kukitazama, kitu ambacho unatamani kukisikia. Mimi naitwa Vampire B20, kwa Instagram ni vampire_b20, lakini pia YouTube channel yetu ni Bonga la Star. Kama kuna interview yoyote ambayo ulimiss au kuiona au labda unaikumbuka fulani hivi lakini tayari imeshaanza kutoka kwenye akili yako, pita pale YouTube channel yetu, andika Bonga la Star, usisahau kusubscribe na kutani on notification kwa ajili ya kukuweka karibu kabisa na sisi, kila kitu ambacho tunakiweka pale kikufikia moja kwa moja. Lakini pia Star TV habari kwa Instagram as a single sentence, Bonga la Star as a single sentence, yani usiache nafasi, kila kitu tunamaliza pale mzee wangu. John DM pale tupige mastori na tufanye kila kitu kiweze kukaa sawa. Leo tuko na Elizabeth, tunapiga naye story. Endelea kubaki hapo hapo, usitoke, don't go nowhere. Chill with me.
Naringa na Yesu, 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 naringa na Yesu.
Bara kama ambavyo mimi nimekwambia kwamba leo tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Elizabeth. Tuko naye hapa. Madam, habari yako?
Ni nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwanza kabla ya yote hata hujasalimia, ngoja kwanza niombe kidogo.
Sawa. Tuanze kwa maombi kwanza.
Ehe. Najua hapa kilichokuleta umeshanikabidhi mic, najua ni nini kinaendelea.
Sawa. Sawa.
Tumuombe Mungu kwanza.
No.
Baba Mungu, tunakuja mbele zako. Tunasema asante kwa sababu ya siku nyingine ambayo umetupatia na kibali hiki ambacho umetupatia wana wako ili tuweze kusema na Watanzania kupitia TV hii ya Star TV. Mungu Baba, ninasema asante kwa sababu umetulinda, umetutetea na umetufikisha muda huu ili tuweze kuongea na watu waweze kujua mimi ni nani na ninafanya nini. Naomba Bwana, yale tutakayoongea nisipunguze wala nikaongeza, niongee maneno ambayo yataenda kuwabariki watu na kila atakayesikia na kuangalia aweze kubarikiwa kupitia yote ambayo tutaongea. Tunaomba haya machache tu katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.
Amen. Tuko na Elizabeth Nshimanje, ni mwanamuziki wa gospel. Mtumishi wa Mungu Elizabeth.
Ndio.
Sisi tunamfahamu Elizabeth Nshimanje. Kuna watu ambao ndo mara ya kwanza kabisa anatazama Bonga na Star au ndo mara ya kwanza kabisa anakuona. Labda tungeanza kwa kujitambulisha kwanza kabla hatujaendelea kwenye mambo mengine ambayo tumekuja leo kujidiscuss.
Amina. Barikiwe.
Naam.
Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Amos Nshimanje. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Nimezaliwa mkoa wa Kigoma. Kabila langu ni Muha. Ndio hivyo. Kwa stori fupi tu ndio hiyo.
Story yetu haiendelee, inaishia hapo hapo.
Labda watu wanaweza kauliza kwamba ameanza kuimba lini. Nimeanza kuimba mwaka 2013.
2013.
Nina album sasa tatu.
Naam. Album tatu.
Tatu bado haijatoka, ndio kwanza nimeanza kurekodi, niko studio.
Ya pili ndio ile na Linga na Yesu.
Naringa na Yesu.
Okay. Sawa. Kwenye swala zima la album tutakuja kuzungumza baadaye. Hivi kuna watu wanaamini kwamba mwimbaji wa gospel lazima awe anajua sana Biblia. Yaani lazima Biblia uwe unaifahamu ndio uimbe gospel. Kama haufahamu Biblia huwezi kuimba gospel. Hii iko sawa au iko tofauti pia?
Nitaongea kwa upande wangu na upande wa mwingine aliyeokoka, si ndio?
Naam.
Nasema mwimbaji wa gospel kwanza kabisa lazima utumie neno. Neno lile tunaambiwa Biblia, sio kwamba Biblia ni hilo neno umesema tu kama vitabu vingine, lakini neno liko mle ndani ya Biblia. Inatakiwa unalo, kwa sababu hilo neno ndio mwongozo wako kwenye huduma yako na kila kitu unachokifanya.
Naam.
Neno ndio taa la kwetu tunalotumia kwa kila kitu. Kama mimi hapa, yani neno ni kama chakula changu.
Kwa hiyo kwa mtu yeyote anaimba gospel, mimi nasema kama kweli ameamua kwamba nataka nitumikie Mungu kwa njia hii, lazima neno likae kwa wingi ndani yake.
Mm. Mm.
Pasipo neno huwezi ukafanikiwa chochote.
Sawa. Zamani tulikuwa tunaona waimba gospel wakiimba kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, lakini sasa hivi tunaona waimbaji gospel sasa hivi wanaimba, wanacheza, wakati mwingine wanacheza mpaka viduku. Labda kuna ethics za gospel, yani lazima tufuate sheria hizi kwenye gospel, au kwenye gospel ili mradi tu neno la Mungu liwe pale, lakini vitu ambavyo vinafanyika mule unaweza ukaamua mwenyewe ufanyaje.
Oh, kucheza tumeambiwa tumchezee Mungu.
Mm.
Kwenye Biblia hilo neno linalosema kwamba lazima uwe na neno. Kuna neno limesema tucheze, tupige makofi, tupige vinanda, tupigeje.
Mm.
Hatujaambiwa kwamba ucheze labda namna hii, ila ule utamaduni ambao upo inatakiwa na wewe mwenyewe uangalie kwamba hapa nimepitiliza ama hapa niko sawa.
Mm.
Lakini sio mpaka ucheze ukate mauno kama kule kwenyewe mpaka sijui ufanyeje, hapana.
Mm.
Lakini mimi najua kucheza, mziki ni mziki, lazima ucheze, lazima uimbe, yani lazima uonyeshe tu ile hisia.
Mm.
Yani siwezi nikasema nakusifu Yesu alafu niko hivyo nakusifu Yesu, lazima nionyeshe nakusifu Yesu na kuimbia na kutukuza na kushangilia, lazima.
Mm.
Yani kucheza lazima kupo, ila tu tuangalie labda tusipitilize mpaka tukakata mauno kama yale. Lakini kucheza kwa kweli sishangai. Mimi mwenyewe napenda sana kucheza.
Mm.
Hata kwenye video zangu nafikiri unaona.
Sawa. Ukiachana na kucheza, pia aina ya mavazi ambayo sasa hivi waimbaji wa gospel wanavaa. Kuna wengine wanavaa nguo fupi na wanaimba gospel. Watu wanaamini kwamba yani ili uimbe nyimbo yoyote ya dini, yani uimbe kaswida, uimbe gospel, lazima uwe mnyenyekevu, uwaonyeshe watu kwamba kitu unachokiimba kinatoka kwa ndani ya moyo au nakiheshimu kile kitu. Lakini sasa hivi tunaona labda video za gospel zinafanyika baa, yani kuna mtu kabisa video ya gospel yeye kuna vipande vya baa hivi, kuna chupa za bia ziko pale. Sasa kidogo inaleta mkanganyiko. Tujaribu kutuweka sawa hapa nao pia.
Kwanza niseme kabisa yule anasema kwamba ya kuonyesha kwamba inategemeana na kipande hicho naimba wimbo gani.
Mm.
Labda mimi naimba kwamba nilikuwa mlevi, lazima nitaenda pale ba nionyeshe chupa, nionyeshe na kama nilikuwa nagombana, kama nilikuwa mzinzi, nionyeshe kwamba pale, yani natoka na kila mtu pale.
Mm.
Lazima nitengeneze vitendo kati ya hivyo, lazima nionekane pale. Na kusema hizi nguo sijui fupi, mtu anavaa nguo fupi huko anaenda kuhudumu.
Mm.
Inategemeana kwa kweli, lakini mimi siwezi.
Inategemeana kivipi?
Sielewi, yani siwezi nikawasemea wengine kwa sababu mimi sijaona.
Okay. Sawa, yani sisi sio kwamba uwasemee wengine, sisi tunataka tufahamu kwamba yani sheria kibiblia au sheria za uimbaji wa gospel inafaa kufanya vile au haifai kufanya vile.
Haifai kwa sababu nasema yani nguo ya heshima kwanza inaleta utukufu.
Mm. Mm.
Yani kwa mtu yoyote yule, kama unapenda kweli tabia yako kwamba ionekane mbele za watu na matendo yako lazima yafanane na kile unachokifanya.
Mm.
Sasa lakini tusiwahukumu kwa sababu imeandikwa kwamba acheni ngano na nani vikue pamoja.
Mm.
Umesikia? Sasa huwezi kumhukumu kwamba kwa nini wewe unafanya hivi. Yeye mwenyewe atajirekebisha akiona wenzio wako hivi na hivi na hivi, atarekebika tu. Mimi ni shahidi, kuna mtu mmoja alikuwa anapenda sana kuvaa vimini na alikuwa rafiki yangu.
Mm. Mm.
Nikamwambia, rafiki, kama unasafiri na mimi kwenda sehemu fulani, hatutoenda wote, sitaki uvae nguo fupi.
Mm.
Mpaka yule dada alimchukia. Lakini baadaye tena baba yake akasema naye, ndio nikamwambia wewe sio wewe, bado kuna karoka na kufuatilia.
Mm.
Wewe acha tuache, lakini ipo siku tabadilika. Sasa hivi yani mpaka kanifunika mimi sasa. Anavaa nguo za adabu, yani yuko vizuri kabisa siku hizi.
Okay, kwa kumbe unaweza ukawa mwimba gospel lakini kuna karoho fulani bado kapo.
Unaweza kuwa bado unafuatiliwa, yani kweli umeokoka, lakini shetani naye halali ujue.
Yeah. Mm.
Na sisi ni binadamu. Kwa hiyo inawezekana labda unapenda, analeta tu vitu vya kukushawishi tu kidogo.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kujikuta sio wewe, kumbe kuna kwa roho inatakiwa kapigwe ili ubadilike.
Okay. Sawa, sisi tumeona labda kwenye Bongo Flava huku kidogo ambao wanaimba mziki wa kidunia huko kuna vile vyama vile labda Basata, Tuma vipo huku. Je, kwa upande wa gospel kuna vyama ambavyo vinasimamia mziki wa gospel?
Ndio hiyo hiyo basi sisi nasimamia.
Kumbe Basata pia inasimamia hata na gospel pia.
Ndio.
Kwa kabla hamjatoa nyimbo zenu waga mnapeleka kabisa pale kwa ajili ya kukia.
Sio wengi I say labda COSOTA ukae tunaendaga, lakini da Nisiwasemee wote.
Okay. Kwa hiyo waga mnapeleka COSOTA soba sasa.
Basi hata tunapeleka.
Okay, kwa mnapeleka pote pote. Sawa, sasa hivi tumeona nyimbo nyingi za gospel ndio zimekuwa nyimbo ambazo zinachezwa sana kwenye maclub, club, bar. Wewe ni mwimbaji wa gospel. Nyimbo yako kuchezwa bar, club. Kwanza hii ikoje kisheria? Hii ikoje kwa upande wenu? Ni ruhusa wamiliki wa hizi club na bar kucheza nyimbo zenu maeneo hayo, au kidini nao pia nasemaje?
Na yani mimi nafurahi sana. Unajua watu tu hawajui, sio kwamba inavyopigwa ile nyimbo baa kwamba labda kwamba eti haina utukufu wala haina nini. Unajua mimi mwenyewe kabla sijaokoka nilikuwa nikikaa baa, kuna wimbo fulani nilikuwa naupenda sana nikikaa baa, na hadi naenda, kuna kipindi walikuwa nawekaga kama shilingi 100.
Lile dude la kuweka hela
Naenda nachagua wimbo, yani nilikuwa napenda sana ule wimbo wa nani yule amekatika mkono wa Kenya, na jina linanitoka jamani. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele.
Na.
Nilikuwa naupenda mno, yaani nikiweka hivi natamani wakae tu hapa hapo waache, lakini huko niko nakunywa bia ujue. Lakini ule wimbo ulisababisha mimi mpaka nikaokoka. Na wimbo wa Mwasabito ule unasema ni kwa neema tu na rehema.
Ni kwa neema. Naam.
Nilikuwa nausikiliza niko bar, lakini mpaka nilimtafuta yule kaka nikasema mimi siku tu nikirudi, maana nilikuwa nasema nahubiriwa, lakini nasema mimi ulokole bado. Lakini siku niliyorudi nikaokoka na nilipokaa nikamjua Mungu ni nani, siku tu napewa kipaji cha kuimba. Cha kwanza kabisa nilimtafuta yule kaka. Kwa mimi naona kupigwa nyimbo kwenye baa sio makosa. Kuna watu wanaokolewa pale. Kuna mtu anaguswa na ule ujumbe ambao huko unasemwa pale na akatoka pale pale amebadilika. Na kuna mtu anaweza akatoka pale pale uchungu, kwa nini nafanya hivi? Kwa nini nafanya hivi? Kwa nini? Hebu sikiliza huu wimbo umenigusa kiasi gani? Unaweza kushangaa ametoka leo Jumamosi hapo kwenye baa, kesho akaenda kuokoka kupitia zile zile nyimbo. Lakini wengi wanashangaa, kwa nini nyimbo zinapigwa? Hapana, pale tunamhubiri Mungu, hatuchagui kwamba tuende huku, tuende huku, tuende huku, hapana. Tunakaa hadi na yaani mtu unaona anavuta bangi, nenda kaongee naye. Unaona mtu analewa, nenda kampige injili. Sasa sisi tunahubiri kwa njia ya nyimbo.
Naam.
Kwa nyimbo zinapofika pale ndio zinahubiri sasa watu wanaokolewa.
Kwa hiyo tuambie wale watu ambao labda walikuwa wanamponda Goodluck Gozbert kwa ile kwenda kwenye matamasha labda ya Bongo Flava, kwenda kufanya nyimbo za gospel na kuambia kwamba yeye labda anafanya kwa sababu ya kupata kipato na vitu kama hivyo.
Binafsi mimi, sio wote. Unajua kila mtu na jinsi anavyoona na mtazamo wake. Lakini binafsi mimi naona tu alifanya vizuri kwa sababu ni injili pia. Unajua hata nilipokuwa naimba kuna wengine walifurahi, kuna wengine walibadilika. Huwezi ukajua pale alipeleka injili.
Naam.
Japo sio wote watakaokubali hilo, lakini mimi nasema hilo liko vizuri.
Liko vizuri. Elizabeth, wewe umekuwa ni moja kati ya watu ambao unaenda sana kuiwakilisha Tanzania kwenye mataifa mengine. Juzi tu ulitoka Kongo pale. Mziki wa Injili wa Tanzania ukiwa kule nje, mapokezi yake yakoje?
Hayo unaweza kuona Eliza hapa kawaida, lakini akienda huko sasa wale watu wana upendo sana. Wana upendo sana sana. Yaani kwanza unapopokelewa mpaka mimi mara ya kwanza kabisa nimeenda hadi machozi yalitoka, sio machozi ya huzuni, machozi ya furaha. Yaani mpaka najishangaa, hivi mimi ni nani? Hivi ni haka ka Eliza kweli kametoka huku Tanzania ndo kamefika hapa, alafu anampokea hivi kama rais. Yaani magari yamepangana, watu wakubwa kabisa, yani ambao hata ukimwona siku napiga magoti, lakini ndo wanakupokea, wanakupeleka mpaka hotel ambayo hata hujawahi hata kusema kwamba labda naweza hata nikapiga hata mlinzi akanifungulia mlango, lakini unaenda. Kwa wana upendo sana na nimepokelewa vizuri.
Sababu ni kwamba wao wanaamini sana masuala ya dini kuliko sisi, au kuna kitu ambacho kiko mbadala ambacho sisi hatuna?
Wanaheshimu sana watumishi wa Mungu. Hata hapo kwetu mbona tunaheshimu? Ila kwa kule mimi nasema kwa sababu huku si nyumbani, uweze ukapokea subiri, ni kawaida tu, labda uende mikoani huko.
Umesema mapokezi ya kule ni mazuri sana kuliko huku. Yeah.
Mikoani wanapokea vizuri sana. Lakini sasa kama hapa nikatoka nikaenda kanisa lile, watanishangilia tu mle kanisani. Lakini kule unapoteremka, yani unashuka tu kwanza pale boda. Tayari mimi nilishuka tu pale, kumbe watu wameshapigana, wameshatumiwa na mapicha, unashuka, wewe ndio mgeni wetu kutoka Tanzania. Sasa nishangaa, huyu amejuaje? Wewe ni mgeni wetu kutoka Tanzania. Hapo bado niko boda. Maaskari tu ndo wanapeana.
Bado hajafika huko.
Sasa unakuja kufika sasa pale. Ai, mimi niliona aibu. Sema kaa. I say wale watu wana upendo mno. Kongo. Si Kongo tu, hata Kenya, wapi, Kampala, huko kote nilipofika kwa kweli.
Labda.
Mimi nilijiona tofauti sana.
Sawa, sasa hivi tuna albamu ya tatu. Na labda turudi huku kidogo.
Baada ya pili, ya tatu sijatoa.
Ya tatu si ndio tunakuja nayo. Soko la album kwa wasanii hawa Bongo Flava huku ni gumu sana, wanalalamika bado halijachanganya tofauti na zamani. Kwa upande wa gospel, soko la album likoje?
Soko ni yani inategemeana. Kama mimi mfano yani nikifanya hivyo nikimaliza huwa naanza sasa kusambaza au nazindua. Nikizindua hata pale nikizindua tu nakuta kahela kangu kamesharudi kwanza, afu nikishaenda labda kama hivi tunavyoalikwa sehemu na sehemu, unauza CD zako kama hivi unavyoalikwa kama huko nchi za nje huko. Yaani kwanza unakwambia kabisa uje na CD fulani, labda kama unataka 1000, kama unataka ngapi, unapeleka. Tena unajikuta umerudi hapa na hela. Ila inategemeana sasa kila mtu na jinsi uuzaji. Unajua hilo nalo ni sawa sana mjasiriamali. Ukiwa mzembe huwezi ukauza kweli, unakaa nayo tu ndani na haikusaidii chochote. Unazidi kusema tu, oh, sijui nini hawanunui CD. Wewe unaachaje kununua wakati umeimba kitu kizuri? Kwa mimi nasema soko liko vizuri kwa sababu ndio limenifanya mpaka leo hivi niko hapa.
Okay. Sawa, leo tuko na Elizabeth Nshimanje, moja kati ya waimbaji wa kwaya. Nikisema kwaya ni sawa pia.
Ila ndio ni sawa na ni gospel ile ile.
Ni gospel basi tufanye hivyo. Mwimbaji wa gospel. Chochote ambacho nataka kuwaambia Watanzania ambao wanatazama Bonga na Star sasa hivi, wapi wanakupata, nini ambacho nataka kuwaambia?
Kwanza kabisa nawaambia nawapenda sana, yani nawapenda sana sana sana. Pili, napenda sana wanikumbuke kwenye maombi, hata ushauri pia wanipe maombi, kwa sababu ndio kila kitu. Shetani anatuinga sana. Kwa hiyo pale ukiniombea mimi nitafika mbali. Pia usisahau kunitafuta kwenye vyombo vya nini? Kwenye mtandao.
Social network. Sawa.
Kuna YouTube, kuna WhatsApp, kuna Instagram, kuna Twitter, zote natumia. Nitafute tu kwa jina moja tu, Elizabeth Nshimanje Nshimanje. Yaani nitafute tu, ukiandika tu Elizabeth Nshimanje umenipata. Nyimbo zangu utazikuta huko. Yaani kila kitu ni nyimbo za live ambazo nimeimba kwenye mkutano na nini, yaani hata vitu vyangu tunavyojishughulisha vingine vyote utakuta kwenye mtandao. Na pia kwenye simu ya kawaida tu ukitaka kunipigia ni 06 58 94 60 85.
Turudie hapo.
06 58 94 60 85.
Hiyo ndio sehemu ambayo pekee unaweza kumpata Elizabeth Nshimanje kwa YouTube channel yake, Instagram, Twitter, lakini pia kwa WhatsApp. Kama una chochote ambacho unataka kumwambia, ushauri, labda naye ni msanii pia unataka kushirikiana naye, hiyo ndio nafasi ambayo wewe unastahili kuifanya. Hii ni Bonga na Star, kama kawaida yetu sisi waga hatunaga maneno mengi. Leo tuko na moja kati ya waimbaji wa gospel, mtumishi wa Mungu Elizabeth Nshimanje. Tupo naye, tumezungumza naye maneno mengi kabisa. Behind the camera yuko Raina underscore harakati. Big shout out kwako Emmanuel Sweta 26 kwa Instagram. Unaandika Emmanuel Sweta 26 as a single sentence, yani usiache nafasi wala hakuna underscore. YouTube channel yetu ni ile ile Bonga na Star. Usisahau kusubscribe na kutani on notification. Mimi naitwa Vampire Bechant. Nasema bye bye. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye.